Nnas, qul a'udhu birabbi nnas. Qul, sema ewe Muhammad, waambie watu wako, a'udhu, alja'u wa aludhu, maana a'udhu alja'u wa aludhu, au unaweza kusema altaji'u wa aludhu, sawa. Manake ninajiegemeza na kutafuta ulinzi. Wazi. A'udhu bimaana altaji'u wa aludhu, ninajiegemeza kwa ajili ya kutafuta ulinzi. Wazi. Birabbi nnas, ninajilinda na kutafuta ulinzi kwa rabbu nnas, mlezi wa watu, maliki nnasi, mfalme wa watu, ilahi nnasi, mwabudiwa wa watu. Anasema al-Allama As-Sa'di, wa hadhihi sura, na sura hii suratu nnas, mushtamilatun ala al-isti'adha birabbi nnasi wa malikihim. Mushtamilatun ni yenye kukusanya, ala al-isti'adha, katika kutafuta ulinzi, wa rabbi nnasi, kwa mlezi wa watu, sawa, wa malikihim, na mfalme wa watu, wa ilahihim, na mwabudiwa wa watu, mina shaitani, tunatafuta ulinzi kwake yeye kutokana na sheitani. Wazi. Kwa nini zimekuja sifa hizi tatu? Rabbu nnasi, maliki nnasi, ilahi nnasi. Kwa nini zimekuja sifa hizi tatu? Kwa sababu viumbe wote wanategemea mlezi wa Allah, sawa, wanategemea umiliki wa Allah, kama ilivyo pia wanategemea msaada wa Allah, wazi, ambayo hii ni ilahi nnas, wanategemea msaada wa Allah tabaraka wataala. Wazi ya ikhwan. Sasa sifa hizi zimekusanya haja zote walizonazo wanadamu kwa Mola wao. Sifa hizi tatu: Rabbu, Al-Malik, Al-Ilah. Al-Rabbu, Al-Malik, Al-Ilah, imekusanya haja zote na ukamilifu wa umiliki wa Allah tabaraka wa taala kwa viumbe wake. Wazi ya ikhwan. Anasema min ashaitani, tunajilinda kutokana na sheitani, alladhi huwa aslu shururi kulliha, sheitani ambaye ndiyo asili ya shari zote, shari zote ambazo akumbana nazo mwanadamu asili yake ni nani? Ashaitani. Wazi, alladhi huwa aslu shururi kulliha wa maddatiha, na asili yani na msingi wa shari, alladhi min fitnatihi wa sharrihi, ambao kutokana na fitna yake na shari yake, annahu yuwaswisu fi suduri nnas, ushaitani ana tabia ya kutia wasiwasi katika nyoyo za watu. Salana tunasema kul a'udhu birabbi, sema Muhammad, ninajilinda kwa mlezi wa watu, maliki nnasi, mfalme wa watu, ilahi nnasi, mwabudiwa wa watu. Unajilinda kwake kutokana na nini? Min sharri lwaswasi alkhannas, min sharri, kutokana na shari alwaswasi, ya yule mwenye kutia wasiwasi. Min sharri lwaswasi, kutokana na shari ya yule mwenye kutia wasiwasi, kana kwamba huyu ameumbwa moja kwa moja kutia wasiwasi katika nyoyo za watu. Wazi ya ikhwan. Tayeb, kwa sababu imekuja katika hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba hakuna mtu yeyote, hakuna kiumbe yoyote, hakuna mwanadamu yeyote isipokuwa maahu qarin, anakuwa na qarin, jini shetani ambaye anaambatana naye muda wote. Masahaba akamuuliza Mtume, hata anta ya Rasulullah, hata wewe pia unayo karimu? Akasema hata ana, hata mimi huyo karimu ninao. Sawa.
Isipokuwa Allah tabaraka wa taala amenisaidia mimi kwa karini wangu amesaidia, aniletee shari ambazo analetea mimi. Tayeb, sasa huyu upo naye wakati wote na anafanya kazi muda wote. Min sharri wasiwasi, kutokana na shari ya yule anayetia wasiwasi. Allah akataja sifa yake huyu al-Khannas. Al-Khannas ايش maanahu? Yani yuwaswisu thumma yukhannis, yani anatia wasiwasi alafu kisha anajivua kwenye moyo wa mwanadamu. Wakati gani? Idha dhakara al-abdu rabbahu khallasa shaytan, mja anapokuwa amemtaja mola wake shetani anarudi nyuma. Muda ule wa dhikri, moyo wake ukiwa hai, moyo utakapokuwa umemwagiwa chakula chake, ukiwa rutuba yake ambaye ni dhikri, shetani huyo anakaa pembeni. Hii ni ishara nini? Ishara kuwa muda wote mja atakapokuwa na dhikri, shetani wake hana nafasi. Wapi ya ikhwan? Muda wote mja atakapokuwa na dhikri, shetani wake hana nafasi. Fa imma yanzaghannaka min ash-shaytani, ikiwa kama amekushawishi shetani, fala taq'ud ba'da dhikra ma'a alqawmi adh-dhalimin, utakapokumbuka usikae tena na watu madhalim. Tunaona Allah ametutaka hivyo, kwa maana shetani anaweza akakuchezea. Ukifanya dhikri tu, basi shetani huyo anaondoka, anakuwa tena hana utawala kwenye nafsi yako. Sasa kuondoka kwa maana kwamba anakaa pembeni, asubiri ughafilike tena ingie, atie wasiwasi katika nyoyo za watu. Naam, wasiwasi gani? Natia wasiwasi gani? Mtu kutoka kwenye tawakkul, asiwe anamtegemea Mwenyezi Mungu, akamtia shaka shaka za maisha na sababu za maisha, kazi ya shetani. Inawezekana shetani huyu akaja kukutishia labda na wazazi wako waliokufa kwa mfano. Yaani umekaa katika nafsi yako, umekaa katika mazingira ya kawaida tu, unashangaa zinakujia fikra ambazo kimsingi fikra hizo hazina nafasi kwenye moyo wa muumini. Unashangaa unakujia hofu wa kuogopa mizimu. Hivyo unaogopa mizimu, lakini tayari ghafla tu moyo wako unaanza kutetemeka na hicho kitu tayari. Yuwaswisu fi suduri nnas, anatia wasiwasi ni shetani katika nyoyo za watu. Kwa anatia wasiwasi katika mambo yote ambayo moyo utatoka kwenye taa ya Mola wake na kutumikia kisichokuwa taa ya Mola wake. Wakati huu shetani huyu anatia wasiwasi mpaka katika imani, anatia wasiwasi mpaka katika imani. Unaanza kuwa na shaka juu ya yale aliyoahidi Allah tabaraka wa taala kwa waja wake, moyo wako unakuwa utulizani nayo. Wapi ya ikhwan, haya yote hataondoka isipokuwa kwa yule mtu ambaye amerejesha dhikri ya Mola wake katika moyo wake. Naam,
Pia
naam.
wama.
Wa maadatuha, na msingi wake mkubwa, na msingi wake mkubwa wa shetani. Anasema Sheikh Abdurrahman ibn Nasir Saadi, alladhi huwa aslu shururi kulliha wa maddatiha, huyu shetani ndio asili ya shari zote na msingi mkubwa wa shari zote duniani. Sawa, mada ni msingi wazi. A'udhu bi rabbi nnas, rabbu nnas huwa khaliquhum wa mudabbiru umurihim wa muslihu ahwalihim. Huyo rabu wa watu, yeye ndio muumbaji, mpangiliaji wa mambo yao, ambaye pia anatengeneza hali zao. Maliki nnasi lahu lmulku lkamil, ambaye yeye ana umiliki uliokamilika. Wasultanu lqahir, ana nguvu na utawala ambao unaweza kutekeleza, utawala ambao unaweza kufanya unaolitaka. Ilahi nnas maabuduhum, ni mwabudiwa wao. Wazi. Fa inna almalika qad yakunu ilahan wa qad la yakunu, kwa sababu mfalme anaweza akawa mwabudiwa na anaweza asiwe mwabudiwa. Mfalme anaweza akapata sifa ya uabudiwa na anaweza akawa hana sifa kuabudiwa. Fabayana anna isma lilahi khasun bihi la yusharikuhu fihi ahad, kabainisha Allah tabaraka wa taala kwamba sifa ya kuabudiwa ni ya kwake yeye peke yake, wala hashirikiani na yoyote katika sifa hii. Kwa hiyo qul a'udhu bi rabbi nnas, tarbia inawezekana kwa kiumbe pia ikapatikana. Wazi. Tunaposema maliki nnas, mulku binadamu pia Allah anamilikisha, lakini ilah Hakuna mtu mwenye sifa kuabudiwa kinyume cha Allah tabaraka wa taala. Min sharri alwaswas, alwaswas huwa shaitan, kutokana na shari ya sheitani anayetia wasiwasi. Alkhannas ay idha dhakara Allahu khanasa shaitanu, atakapokuwa mja amemtaja Allah tabaraka wa taala, sheitani anarudi nyuma, wanqabadha, na anajizuia kuleta ule ushawishi. Wazi eh? Wa idha lam yadhkuru Allah, itakapokuwa mja hajamtaja mola wake, na huko mtaja, kwa maana sio kwamba unamtaja moyoni, unamtaja toka wapi? Moyoni. Ikiwa umemrejesha mola wako katika moyo, umeacha kuifanya hilo, inbasata wa waswasa, anajikunjua shetani na anaanza kutia ushawishi. Ushawishi huu ukienda kwa waganga wanakuzidishia maradhi zaidi ya yale ambayo amekuchesha. Sawa? Kwa sababu utaenda kuwashtakia kwamba mimi nahisi kitu fulani na kitu fulani, mbona nahisi kama babu yangu ananijia kwenye ndoa. Shetani yuwaswis, anatia wasiwasi, ananijia kwenye ndoto, usingizini. Tayib, shetani anakwambia inabidi ukachinja kaburini kwa babu yangu. Una maradhi, amekuzidishia maradhi mara mbili. Yaani huyu sio na kutoa maradhi, anathibitisha yale maradhi, kwa sababu kila atakapotokea shetani huyu itabidi uende ukachinje kaburini kwa babu. Tunaelewana vizuri eh? Dawa yake pekee nini? Dhikrullah, dhikrullah. Sawa? Dhikrullah. Anasema Al-Allama Abdurrahman ibn Nasir Saadi annahu yuwaswisu fi suduri nnas, sheitani huyu anatia wasiwasi katika nyoyo za watu. Fayuhsinu lahum sharra, sheitani huyu ana tabia ya kupendezesha kwa wao shari, mpaka ikaonekana shari ndio kheri na kheri ikaonekana shari. Akasema Al-Allama Saadi, wayurihim iyahu fi suratin hasana, huyu sheitani anawaonyesha waja hiyo shari katika sura nzuri kabisa, kama ni jambo zuri tena lenye kupendeza. Bali mwanadamu asipokuwa hiyo shari anaonekana kapitwa na wakati, si mtu wa sawa, si mkamilifu. Wazi yuzayinu shaitanu ala linsani wayanshutu iradatahum lifilihi, sheitani huyu huwa anaamsha yale matakwa yao, anatia hamasa kwenye kutaka kwao katika kuiendea shari hiyo. Kwa hiyo unaweza kusema hii bwana haramu, yaani kama shari hiyo inashirikisha pande mbili, basi ataenda kushawishi na ule upande wa pili. Amekushawishi wewe, unataraddad baina kwenda na kuacha, anakwenda kushawishi na ule upande wa pili ili upate nguvu ya kuja kukushawishi wewe. Mbona kama hili jambo halifai, mbona huyu bwana hakuwa na kawaida hii, lakini mara moja leo kanijia na jambo hili. Yaani ina maana wewe una shida ya jambo fulani, sawa? Ikatokea mtu akukusaidia kwenda kwenye uovu ule, shetani amekushawishi wewe na ameenda kumshawishi. Kwa hiyo ikhwan, wayuthabituhum ala alkhairi, na anawatia uvivu, anawadondosha, anawatia uvivu katika mambo ya kheri. Wayurihim iyahu fi suratin ghairi suratihi, na anawaonyesha hiyo kheri katika sura, katika picha kinyume na picha ya uhalisia wa kheri. Kwa maana kwamba kheri itaonekana inatisha, ni jambo ambalo wanapewa majina mabaya watu wa kheri, magaidi na nini. Hii yote ni ushawishi wa shetani kuichukiza kheri kwa watu. Tunaelewana vizuri? Tayeb, mpaka hapa naomba tuelewane kidogo. Sisi vipimo vyetu vya kheri na shari nini? Waislamu vipimo vyao vya kheri na shari ni vitu gani? Alkhairu ma wafaka alkitabu wassunna, washarru ma arada alkitabu wassunna. Ile kitabu na sunna iliyokipuuza, hiyo ni shari. Kile ambacho kitabu na sunna kimewafiki, hiyo ni kheri. Wazi ya ikhwan? Tayeb. Sasa wasiwasi huu wa sheitani unapata vipi nafasi kwenye moyo wa muumini? Huyu sheitani anaotia sura ya shari ikawa na sura ya kheri, napata vipi? Salama. Allah tabaraka wa taala anawataja waumini, Idha massahum taifun min ash-shaytani tadhakkaru, wanapoguswa na sehemu ya ushawishi wa shetani, tadhakkaru faidha hum mubsirun, wanakumbuka tahamaki, wanakuja kuona haki iko wapi. Hawa ndio waja wa Mwenyezi Mungu. Ukionekana wewe huna nuru hii, wewe ni mutabii hawa, unapata matamanio nafsi yako. Kwa sababu matamanio ndio yanayokuongoza, hata kama shetani amekuchezea atapata nafasi. Tuko pamoja hapo? Akasema al-Allama as-Sa'di, wa huwa daiman, na kiumbe huyu muda wote, bihadhihi alhal, yuko katika hali kama hii, yuwaswisu, anatia wasiwasi, thumma yukhalli, kisha anajiepusha, ai yataakharu ani lwaswasa, anajirudisha nyuma kutokana na kutia wasiwasi, kutia kule shaka. Idha dhakara alabdu rabbahu, pale ambapo mja amemkumbuka mola wake, wastahana ala daf'ihi, na akahitaji msaada wa Allah tabaraka wa taala juu ya kumzuia shetani huyu asiendelee kumletea ushawishi katika moyo wake. Fayambaghi lahu an yastaina wa yastahid, basi nafasa kwa mja atafute msaada wa Allah na atafute ulinzi wa Allah. Msaada huu utamwezesha kusimama kwenye haki, ulinzi huu utamwezesha kumkinga na shari. Wayatasimu birububiyati nnasi kullihim, awe anajikinga, anatumia kinga ya ule ulezi wa Allah tabaraka wa taala kwa watu wote. Wa anna alkhalqa kullahum, na kwamba viumbe wote dakhiluna tahta rububiyya, wote wanaingia katika ulezi wa Allah tabaraka wa taala, walmulki, na wanaingia katika umiliki wa Allah jalla waala. Wa fakullu dabbatin huwa akhidhun binasiyatiha, kiumbe chochote, mnyama yoyote, kiasili neno dabba, kullu man yadubu ala wajhi la, asili ya neno dabba, kila yule ambaye anatembea katika mgongo wa ardhi. Binadamu wanaingia kwenye dabba katika lugha ya asili, lakini baadaye hurufu ikalidhibiti neno hili ikawa dabba ni wanyama. Dabba ni nani? Wanyama. Kwa hiyo kwa kila mnyama, kila kiumbe, huwa akhidhun binasiyatihi, Allah tabaraka wa taala ndio mwenye kushika nywele zake za utosi, anamuelekeza anapotaka yeye. Muda wa kuwa miliki hii, tadbiri hii iko kwenye mkono wa Allah, na sisi tunatakiwa tutake msaada wake na tutake ulinzi wake. Wazi ikhwan. Akasema al-Allama as-Sa'di, wa biuluhiyatihi, na ustahiki wake wa ibada, kuabudiwa kwake yeye peke yake, allati khalaqahum liajliha, ibada ambayo amewaumba binadamu kwa sababu ya ibada hiyo. Fala tatimu lahum, haitatimia ibada hiyo kwa wao, illa bidafi sharri aduwihim, isipokuwa baada ya kuondolewa shari ya adui wao. Mwanadamu aweze akatulizana kwenye ibada mpaka pale Allah atakapokinga na kuondoa shari ya adui wa mwanadamu. Wadhi ya ikhwan, alladhi yuridu an yaqtati'ahum, shetani ambaye anakusudia kuwakata waja kutokana na ibada. Shetani ambaye anakusudia kuwakata waja kutokana na ibada, wasiendelee kuabudu. Shetani binadamu akiabudu anapata tabu mno. Na kwa nini anapata tabu? Kwa sababu ukiabudu muudhi yeye. Kinachomsumbua yeye ni kwamba yeye amekwisha kata tiketi ya kwenda motoni, hataki kwenda peke yake, na ibada ni sababu ya kutoka motoni kwenda peponi. Yeye hataki watu waende peponi, kwa nini aende motoni peke yake? Kwa hiyo thabatahu, anawatuliza, anawakaliza, anawatia uvivu, hataki wafanye ibada ili wawe pamoja na yeye motoni. Tuko pamoja? Wayahulu bainahum wa bainaha, anaweka pazia baina ya waja na baina ya ibada. Wayuridu an yaj'alahum min hizbihi, na shetani anakusudia kuwajalia waja wa Allah kuwa katika kundi lake. Liyakunu min ashabi sair, ili wawe katika watu wa motoni. Walwiswasu, na huu wasiwasi huu, kama yakunu min aljinni, kama vile unavyokuwa kutokana na shetani wa kijini, yakunu min aljinni, pia wasiwasi huu unapatikana kwa shetani wa kibinadamu. Na ndio Allah tabaraka wa taala akasema inafuata, Baada ya hiyo, alladhi yuwaswisu fi suduri nnas, shetani ambaye anatia wasiwasi katika nyoyo za watu. Allah kamalizia sura hii kwa kusema minal jinnati, huyu shetani tunaojilinda naye kwako ewe Allah, huyu shetani naoambieni waja wangu jikinge kwangu kutokana na yeye, minal jinnati wannas, sio shetani wa kijini tu yule karini ambaye anaambatana na mja, hata binadamu pia, shetani wa binadamu pia inabidi ujilinde naye. Anasema al-Allama Sa'di, walihadha qala, kwa ajili hii Allah akasema minal jinnati wannas, tunajilinda kwako ewe Allah, mola wa watu, mlezi wa watu, mwabudiwa wa watu, mfalme wa watu, tunajilinda kwako kutokana na shari za mashetani ya namna hii, mashetani wa kibinadamu na mashetani wa kijini. Anasema al-Allama As-Sa'di, anamalizia maneno ya kumalizia tafsiri ya sura hiyo, lakini katika maelezo ambayo ametaja mufassirun katika kipande hiki cha mwisho, amma shaitanu ljinni, ama sheitani wa kijini, fayuwaswisu fi suduri nnas, yeye wasiwasi wake unaingia katika nini? Nyoyo za watu. Huyo ni sheitani wa kijini. Wa amma shaitanu linsi, ama sheitani wa kibinadamu, fawaswasatuhu fi suduri nnas, wasiwasi wake anaotia katika nyoyo za watu, annahu yuri nafsahu kannasih almushfiq. Zinduka sana na nukta hii, zinduka sana na nukta hii. Huyu sheitani wa kibinadamu huyu, njia zake anazozitumia kwa ajili ya kuja kumpoteza mja, yuri nafsahu, anajidhihirisha nafsi yake kwa huyu anayekuja kumpoteza, kaannahu, kana kwamba yeye annasihu almushfiqu, ni mtoaji nasaha tena mwenye huruma na yule anayetaka kumnasihi. Unajua bwana, ndio hii ni dini, na sio wote ni Waislamu, lakini hebu angalia sasa, ukiangalia msimamo huu, angalia matatizo yanakotokea. Maneno yake matamu jamani, naona kama maneno haya, sisi wote ni Waislamu, hakuna kafiri hata mmoja. Mfano mashuleni, na mimi mwalimu, mimi headmaster mkuu wako wa kazi, mimi ni Muislamu pia. Sasa angalia msimamo huu unapoendelea nao utaleta balaa kubwa sana. Sisi Waislamu wote tutaonekana hatufai. Hii ni nasaha kweli? Lengo lake hata kutoka kwenye nini? Kwenye msimamo. Sawa, yuri nafsahu, anaonyesha nafsi yake, annahu nasih almushfiq, yeye ni mtoaji nasaha tena mwenye huruma. Tayeb, sisi nasaha ambazo tunazikubali ni zile ambazo zinatokana na maneno ya Allah na maneno ya Mtume na maneno ya Ahlul Ilm. Ama nasaha kavukavu ambazo zinamtoa mtu kwenye dini, nasaha za kuzitaki kwa pamoja, hata kama atazipendezesha vipi yule mtu ajua nasaha, hizi sio nasaha. Wapi ya ikhwan? Fayuqiu fi sadri, anatia shetani huyo kibinadamu katika nyoyo, min kalamihi alladhi akhrajahu makhraja nasiha, anatia katika nyoyo maneno yake ambaye ameyatamka katika sura kama ni mnasihiji, ma yuqiu shaitanu ljinniyu, sawasawa na yale anayotia sheitani wa kijini. Wazi, sawasawa na yale ambayo anatia sheitani wa kijini, fihi biwiswasatihi, kama anayotia sheitani wa kijini katika nyoyo katika wasiwasi wake. Wakila, na pana kauli nyingine ya watu wa tafsiri, inna iblisa, kwamba Iblis al-lain yuwaswisu fi suduri al-ins, Iblisi huyu mwenye laana, yeye ndo ambaye anakuja kutia wasiwasi katika nyoyo za wanadamu. Ibn Abbas qala, kutokana na Abdullah ibn Abbas anasema ma min mauludin, hakuna chenye kuzaliwa chochote, yuladu, ambacho kinazaliwa, illa ala qalbihi wiswas, isipokuwa katika moyo wake kunakuwa kuna wasiwasi. Wazi? Fa idha dhakara Allaha, anapomtaja Allah, huyu aliyokuwa na wasiwasi wa sheitani, anakuwa na sheitani anaotia wasiwasi, mja huyu akimtaja Allah khannasa, sheitani yule huwa anarudi nyuma, anaacha kutia wasiwasi. Wa idha ghafala, anapoghafilika mja huyu, waswasa, sheitani anarejea tena anatia wasiwasi. Hebu iangalie vita hii jamani, naiona vita hii mwisho wake leo Naam,
Kama hiyo maisha.
mpaka umauti. Yaani ina maana kusema mpaka umauti ndio ukomo wake, kufika mauti basi. Hakuna sehemu ambayo shetani aljini anatia wasiwasi kama wakati wa mauti, kwa sababu ndio fainali. Yaani fainali akimaliza kwa wema, basi anakuwa amekufuata moja kwa moja. Hata kule kote alikoshindwa kwenye maisha yako, kule kote alikoshindwa kwenye maisha yako, kwenye fainali hapa akifanikiwa, anafomoa yale yote ambayo ameyatenda. Vita hii haiishi mpaka mja roho yake imetoka kabisa, Allah ameikabidhi, ndio vita imekwisha. Lakini muda wa kuwa bado anaelekea kwenye mauti, bado anatoka na roho, vita bado inaendelea. Wapi ya ikhwan? Sasa ukishajua kwamba tuna mapambano kama haya, inafaa kutoa silaha, kuweka pembeni, kuvua magwanda ya vita. Hiyo amani unajirudisha nyuma, yaani unakubali kushindwa wewe mwenyewe bila sababu. Tunaona vizuri sana. Vile vile katika mlango kama huu yapasa kwa mja kila wakati atafuta ulinzi huu, na miongoni mwa ulinzi wa Allah tabaraka wa taala ni kusoma sura hii katika nyakati zake ambazo zimesomewa. Tutakuja kuzitaja pale ambapo tutamalizia tafsiri ya suratu Al-Ikhlas. Nikumbusheni, kumalizia tafsiri ya suratu Al-Ikhlas, tutakuja kuzitaja sehemu ambazo atakiwa mja adumu na kuzisoma sura hizi. Wazi ya ikhwan, hii ni moja katika kinga kama ambavyo ameletewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na umma kwa ujumla. Kinga hii ya sura hizi Muawwadhataini pamoja na sura Al-Ikhlas. Naam.
Kuna lafzi ya mwanzo nimesikia kwamba shetani ambaye tunakuwa naye wakati wote, yeye anakuwa anasikia yale ambayo mja anayafikiria tu kwenye moyo wake, haja.
Yaani yeye ndio anamfikirisha mja kwenye moyo wake, kwa sababu Allah amemsalitisha, anaingia kwenye nyoyo za wanadamu. Sawa? Kwa hiyo pale muda ambapo mja kifua chake, moyo wake utakuwa hauna dhikri, huyu anakuja anamtia fikra, unaonaje ingekuwa kadha, unaonaje ingekuwa kadha. Sawa? Ndio maana katika sunna haijapendelewa mtu abakie peke yake peke yake mwenye mawazo mawazo. Sawa? Shamwona ndugu yako yuko hivyo, mwite, mtoe, twende sehemu fulani bwana, ili mradi umshughulishe tu, tena hasa katika wakati ambao mtu anapatwa na janga. Anapatwa na janga, shetani muda huo anautumia vizuri sana, kwa sababu moyo wake tunashughulisha na ile janga, basi shetani anamtilia mitazamo ya kutoka ndani ya janga. Unaona vizuri? Na hapa napenda nizungumzie kitu kimoja. Huyu shetani anakujia kutokana na hali ulionayo. Wewe si mtu wa Qur'an na Sunna. Wasiwasi wake anautia mwanzo unafanana hii Qur'ani na Sunna. Sawa? Atakutia fikra za Qur'ani na Sunna. Ndani ya fikra zile za Qur'ani na Sunna anatia kila anachotaka. Tunaona? Sasa mtu anataka awe ana yaqdha daima bila kukata hata mara moja. Ana uamkaji wa muda wote. Sawa? Atakapokuwa anakusudia Qur'ani na Sunna, basi aidhibithi Qur'ani yake na Sunna kama alivyofahamu wema waliotangulia katika mwanzo wa jambo lake mpaka mwisho. Sawa? Naam. Tunaendelea suratu Al-Falaq.